Naam, bado tupo ndani ya viwanja hivi vya Msimbazi Center ambapo leo hii tumeweza kupokea au tumevuna mababa saba. Kati yao yuko Father ambaye sasa hivi ni padri sasa, Father Hamilton Kikoti, na pembeni yangu nipo mzazi wake au mama yake. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera sana mama.
Asante sana.
Tuambie, Hamilton mwanao ilikuwaje? Maana najua haikuwa rahisi. Tuambie ilikuwaje tangu angali mdogo? Ni kweli wito wake ulikuwa huu nyumbani kwamba nataka kuwa padri? Na je, misingi ipi ambayo ulikuwa umemwekea wewe tangu angali mdogo mpaka kufikia hii leo ambapo kanisa zima tunasherehekea zawadi hii?
Asante, nashukuru. Hamilton ni mwanangu wa mwisho kuzaliwa katika familia yangu. Nilibahatika kupata watoto wanne, wa kiume wakiwa watatu, wa kike akiwa mmoja, Hamilton akiwa ni last born wangu. Hamilton kwa kweli alikuwa ni mpenda dini tangu mwanzo. Nimemlea katika malezi hayo. Alafu mimi mwenyewe kama mzazi nilitamani katika maisha, nikawa naomba mtoto wa kwanza akamwambia nenda seminari, wakasema hapana. Wa pili akasema nataka usista, baada hapo akasema hapana, akaingia tu sista seminari. Wa tatu naye alikataa. Wa nne ndo yeye amekwenda, akawa anaenda shuleni, lakini hakuacha ibada ya asubuhi. Kila siku lazima apite kanisani ndo anaenda shuleni. Mpaka alipofikia form 4 tukaanza kumwambia we mtoto usije ukachanganya mambo. Lakini neno lake lilikuwa ni moja. Mungu, bila Mungu mimi siwezi kufanya chochote. Kwanza Mungu, pili mimi. Kwa hiyo sitaki ubinafsi na Mungu. Kwa hiyo kaendelea vile. Baadaye akaa naomba. Sisi hatukujua. Kumbe alikuwa anaomba katika masomo yangu nikifika form 4 niweze kuchaguliwa moja kwa moja kwenda chuo, kwa sababu sisi tulikuwa na matumaini moja kwa moja kwamba ataenda form 5 kutokana na marks zake zilikuwa zinaruhusu. Kweli alivyokuja kufaulu tulishangaa. Tena nilimshangaa Mungu sana kwa sababu alipata 1 ya 7 lakini akachaguliwa kwenda chuo. Kwa hiyo nilishukuru ameenda chuo. Baada ya hapo utume wake ndipo ulipoendelea. Akatuambia siku hiyo tulishangaa. Tulikaa mimi na baba yake, lakini alituita kwa utani. Hamilton ni mtoto mmoja mpenda utani sana. Kwetu sisi wakati mwingine tunamwambia sisi sio babu zako au bibi, lakini anamwambia mimi ni wazazi wangu, lakini anachukulia utani.
Ndio sifa ya marastiboni yote.
Yaani alikuwa anapenda sana hilo. Akatuambia baba na mama naomba mezani. Vipi? Akaambia msishangae nitakalowaambia. Vipi? Tuambie. Sisi tuliwaza mbali sana na tunamuomba msamaha siku zote. Kwa sababu tulijua labda anatuambia wazazi wangu nimeharibu mtoto sehemu. Kumbe haikuwa vile. Akatuita akasema, jamani mimi nayaacha ya dunia. Naitwa leo naitika leo. Mimi nakwenda kwa Yesu. Siku zote hamjawahi kujua mimi nilikuwa frateli wa nje. Leo nimeitwa rasmi naenda seminarini. Basi ameenda seminarini, ndipo hapo njia yake iliendelea moja kwa moja mpaka dakika hii.
Sawa mama, hongera sana. Hakika ni wazazi wachache sana ambao wameweza kukumbatia wito huu, kwa sababu wapo wengine ambao wanafikiria sasa upadri, alafu mwanangu mimi wajukuu, wajukuu nitawezaje kulea? Wito wako ni upi mama kwa wazazi ambao leo hii wanawakataza watoto wao kushiriki katika matukio ya kikanisa na vyama vya kitume? Nazungumzia Utoto Mtakatifu, VIWAWA na vyama vingine vya kitume. Hawa unawaeleza nini katika kupitia wewe ambaye tayari Mungu unaweza kusema kwamba ametuoneshea makuu yake kupitia kwako wewe kama mzazi? Tuambie mama.
Napenda kuambia wazazi wenzangu, tusiwazuie watoto. Watoto wanapoonyesha kitu fulani tuwafuatishe kwanza, na hasa tufuatishe watoto katika njia ya kumpenda Mungu, kwa sababu mtoto ukimfundisha njia ya kumpenda Mungu tangu utotoni, hataiacha ile njia, ataifuata mpaka ukubwani. Tuwalee watoto wetu katika maadili ya kumpendeza Mungu.
Sawa sawa, asante sana. Hamilton alikuwa anapenda nini kipindi alipokuwa mtoto?
Hamilton tangu utoto wake Hamilton ni mpenda masomo kuanzia yuko nursery, tangu kabla hajaingia chekechea. Hamilton ni mpenda masomo sana, na sifa hii ameendelea nayo mpaka mwisho. Hamilton chekechea hajawahi kushika namba 2, primary hajawahi kushika namba 2, sekondari hajawahi kushika namba 2, mpaka chuo. Akienda ukimuuliza matokeo atakwambia mama, sijui nisemeje. Hamilton alikuwa ni mtu mmoja mpenda masomo sana. Hamilton ni mtu mmoja mpenda kucheka na watu wakati wote, dakika zote. Hamilton utakapomuita yeye ni kucheka. Hiyo sifa mojawapo anayo.
Na akitoka hapa ataenda kukusikiliza kupitia Jugo Media. Unamwahidi nini akifika nyumbani kipindi yuko shule? Kuna chakula ambacho alikuwa anakipenda labda, au kuna kitu ambacho alikuwa anakipenda ukute umemwandalia. Sasa unamwahidi nini kwamba akifika nyumbani, bwana, ugali mrenda au nini na nini utakuwa umemwandalia?
Hamilton mwanangu anapenda sana chakula apikacho mama yake. Na punde atakapokuta ugali dagaa, kwa sababu mimi na asili ya Songea samaki. Kwa hiyo akikuta dagaa anapenda sana mwanangu. Mwanangu akikuta mboga za majani tembele nimelipika, anapenda sana. Mwanangu hana makuu. Anapenda vile ambavyo nampikia vinecho. Hata alivyokuwa nje akija anakuta anapenda akifika airport nimpikie kile chakula anachokipenda kidogo kidogo.
Sawa, asante sana mama, mimi nakushukuru sana. Basi endelea na sherehe hizi. Asante sana mama.